Kulikuwa na drama na mzozo mkali katika Bomas of Kenya wakati wa mazungumzo ya pande mbili leo, huku wabunge wakishinikiza kuundwa kwa kaunti 11 za ziada. Katika video iliyochapishwa mtandaoni, mvutano huo uliongezeka hadi watu wawili mashuhuri, Kalonzo Musyoka na Kimani Ichungwa, kulazimika kuingilia kati na kupatanisha. Mzizi wa zogo hilo ulikuwa ni hamu kubwa ya baadhi ya wabunge kugawanya kaunti zilizopo na kuanzisha mikoa mipya ya kiutawala. Pendekezo hili lilizua mijadala mikali miongoni mwa wabunge, huku kukiwa na mabishano makali ya kuunga mkono na kupinga wazo hilo. Kalonzo Musyoka na Kimani Ichungwa, wanaojulikana kwa majukumu yao katika vyama vyao vya kisiasa, walijitwika jukumu la kutuliza dhoruba hiyo. Kuingilia kati kwao kulilenga kuleta hali ya umoja na maelewano miongoni mwa wabunge wenye maoni tofauti. Huku majadiliano hayo yakiendelea, bado haijafahamika iwapo kubuniwa kwa kaunti 11 mpya kutatimia au iwapo maafikiano yataafikiwa. Mchezo wa kuigiza huko Bomas of Kenya unatumika kama ukumbusho wa mambo magumu yanayohusika katika kuunda hali ya kisiasa ya taifa. Na mtazamaji wa Simulizi Media, unakubaliana na pendekezo la kubuniwa kwa kaunti 11 mpya? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.